Mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani. Ni mie wako Hassan Juma. Leo ni moto wa kuotea mbali, manake wamwona mwalimu Frederick Wambua mvaa magwanda ya Marekani. Pengine kwa muktasari tu ni ruhusu mwelekezi wangu John chukue kinasa sauti hapa, manake niwaulize mawili matatu. Frederick, karibu sana studio zetu za Zilizala Viwanjani. Kwanza kabisa kujitambulisha tu kwanza nyumbani, watu wakujue wewe ni nani na kwa nini ukavaa magwanda ya Marekani na wala si magwanda ya Kenya.
Okay, kwa jina mi ni Master Fred Wambua. Kama alivyosema hapa, nimekuwa nikiishi Marekani yapata miaka 25 sasa. Na hivi majuzi nimerejea nyumbani nije kushare na Wanakenya wenzangu ule ujuzi wote ambao nimepata US. Maana kule niko na shule yangu, nimefunza watoto wengi sana, watu wazima, lakini sasa ikafika wakati nikaona ni heri nirudi nyumbani ndio nije at least nifunze Wakenya wenzangu. Kama mnavyoona nimevaa mavazi ya bendera ya US.
Mchanganyiko ni kama githeri, manake Marekani, US, kisha kuna Kenya.
Mchanganyiko. Ndio, naam. Lakini ningekuwa na ya bendera ya Kenya pia ningeivaa. Maanake mimi ni Mkenya, mimi ni Mwamerika pia. Kwa hivyo hii sio kumaanisha kwamba singevaa ya Kenya kama ningekuwa nayo. Lakini hii nilikuwa nayo nikaivaa leo na nikaona leo nije nijumuike nanyi nionyeshe machache yale ambayo tunafanya.
Naam.
Nimekuja na wanafunzi wangu hapa.
Hao wanafunzi wanatoka wapi hao?
Hawa wanafunzi wanatoka NYS, National Youth Service, Headquarters Ruaraka. Nimekuwa nao muda mfupi, kwa hivyo bado ni chipukizi.
Chipukizi?
Yes, lakini niko nao na nikipata muda hivi karibuni watakuwa wamefikia kile kiwango ambacho mimi nataka.
Wasema kule umeishi zaidi ya miaka mingapi Marekani kule US?
Nimeishi 25 years.
25 years.
Ndio.
Nasema nakuuliza maana hata lafudhi yako hicho Kiswahili ni cha Marekani kule kina Obama bwana.
Ni kujaribu.
Mchezo ukoje Tae kwo ndo? Si Tae kwo ndo sio?
Ni taekwondo.
Kule mchezo ukoje kule Marekani ikilinganishwa na hapa nchini?
Yategemea, maanake wajua kuna taekwondo sport na kuna taekwondo combat ama self defense. Kama sport of course kule imeendelea sana kushinda hapa. Lakini hapa pia naona imeendelea, haiko ati sio ati vile kwa nyuma sana. Yeah, ikicompare.
Sasa tutarajie nini? Ni kitambulisho tu bado, tutarajie nini? Maanake unasema unatoka kule Marekani unkuja Kenya, wasema unataka kueneza mchezo huu.
Ndio. Ndio. Ni kueneza ile style yangu ninafunza, maana mimi niko na style yangu.
Ni style gani hii? Maanake umekuwa ukiniambia Hassan, mimi bwana, mimi nina style yangu.
Nimefanya taekwondo.
Nakuulizia maanake hata mimi nina style yangu ile ya kushika mawe.
Ndio. Okay. Tutajaribu tuone, lakini nilipokuwa hapa Kenya nilifanya taekwondo.
Naam.
Nilikuwa nimefanya boxing pia kidogo. Lakini kwenda kule sasa nikaendelea na taekwondo, lakini on the side pia nikawa nafanya hapkido, nikafanya jiu-jitsu, nikafanya weapons kama zile maana nikifanya sasa. Kwa hivyo sasa nikaweka hizo zote pamoja, na sasa nikawa na style yangu ambayo ndio nafunza. Na hiyo ndio group yangu ya kwanza kulearn hiyo style yangu. Kwa hivyo nawafunza taekwondo na pia nawafunza combat.
Na kuna kata, kuna kitu kinaitwa kata.
Yes, kama nimefanya moja hapa. Yes.
Unaweza fanya team kata. Mwelekezo wangu John ni ruhusu pengine wafanye team kata moja tu dakika kama sekunde kama 30 tu, alafu tuchukue habari kuu kisha tuendelee na makala, au sio?
30 hivi. Naam, nimeanza kuwafunza hiyo, nitawahesabia hiyo, sio neno.
Kwa hivyo nichukue hivi vifaa.
Ndio.
Mnampatia mimi, wajua mimi nina bahati nilistaafu. Hivi vitu nilikuwa navitumia.
Okay, sawa. Hebu songeni mbele kidogo tafadhali. Sio sana. Kiasi muwe mna nafasi ya kwenda. Kwa hivyo line ya nyuma msongee mbele. Songea nyuma, line ya nyuma. Chir. Kunge. Jimmy. Okay, basic pumse. Basic palgwe. At my count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Goro. Shoot, relax. Hivyo hiyo ndio basic kata ambayo tunafanya, naendelea kuwafunza.
Ah, sawa kabisa.
Lakini tuko na zingine ambazo mimi nazielewa lakini wao bado.
Bado ndio mmekuwa nao kwa muda gani umesema?
Labda miezi miwili hivi sasa.
Miezi miwili.
Yeah. Lakini wanaendelea vizuri sana.
Ah. Aha.
Yes.
Mikanda naona ni myeupe, wewe mvaa mweusi, wengine wamvaa meupe.
Yeah. Yeah.
Ndio anaanza.
Kwa sababu nimeanza, wengine walikuwa wakifanya kitambo, lakini kwa vile nimeanza nao majuzi, tumeanza tu mwanzo. Alafu nione vile itakavyokuwa. Wale walikuwa na kanda za juu kidogo, unaweza waregeshea. Alafu wale wengine pia nafanyia test.
No.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, ni makala yako ya kila siku ya Zilizala Viwanjani. Leo basi tumefurahi manake tumejumuika na kocha ama pia kutoka Marekani ambaye ni mzaliwa hapa nchini, anaitwa Frederick Wambua na kikosi chake cha NYS kutufunza mawili matatu kuhusiana na mchezo huu wa Tae kwo ndo. Kunradhi kidogo mkanda wangu si wangu si rangi hii, lakini unajua nimeuosha, kwa hivyo nimewazima jamaa wanaotumia kidogo, nitachukua baadaye. Kwa hivyo lakini nilistaafu mchezo huu, lakini tuko sawa, au sio?
Tuko sawa.
Kwa hivyo tuchukue habari kuu kwanza, alafu tuendelee na Tae kwo ndo, au sio?
Sio. Yeah.
Manake leo tunasema kila siku sisi ndisi na hapa ndipo. Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, tuanze basi na habari kuu ambapo Steven Waruru ambaye ni mshambulizi wa timu ya Ulinzi Stars ama klabu ya Ulinzi Stars ametoa tuzo ya mchezaji wa mwezi wa Aprili. Hii ni baada ya kusaidia timu hiyo kulaza Mathare United mabao 5-1 huku akipachika mabao mawili katika mchuano huo. Ulinzi Stars ni mojawapo tu ya timu ambazo zimepigwa upatu kufanya vyema katika msimu huu wa ligi ya SportPesa Premier.
Scoring, first of all, is something that you feel. It doesn't come easily. You must feel it, then you must work for it. The support that I'm having from the team, teammates, the coaches, I know I'm going to do something. By the end of the season, I'll be there somewhere.
Na kwingineko ni kwamba mashabiki kadhaa walinyimwa nafasi ya kushabikia dimba la Mabara baada ya tiketi zao kutupiliwa mbali. Baadhi ya mashabiki walikuwa ni wa kutoka nje ya Urusi, wenyeji wa dimba la mwaka huu, huku baadhi yao wakinyimwa ruksa ya kufuatilia moja kwa moja michuano hii pasi na kutoa sababu zozote. Hata hivyo, baadhi yao yamkini walinyimwa kibali kutokana na historia ya kuzusha ghasia. Na tukisalia katika dimba hilo la Mabara ni kwamba mabingwa wa dimba la Ulaya Ureno walifyata midomo ya wenyeji Urusi baada ya kuanyuka bao 1-0. Na bao hilo la pekee lilipachikwa.